Katika uchaguzi mkuu wa 2020, mimi nilikuwa askofu mshauri wa Tundu Lissu. Kumbuka askofu mshauri, sio mshauri wa Tundu Lissu, askofu mshauri, kwa sababu Tundu Lissu mgombea na washauri, wana washauri wengi mbalimbali, kila anayegombea na washauri. Hata Magufuli alikuwa na washauri, lakini sijui kama alikuwa na askofu mshauri. Kwa mimi nilikuwa askofu mshauri wa Tundu Lissu, nilikuwa na mshauri mambo kadha wa kadha kama yeye na kumwombea, ambayo sio vibaya. Lakini pia ilitokea pia kuna kipindi mgombea wa ACT Wazalendo anaitwa Maalim Seif kule Zanzibar, walikuwa wanamkata jina, walikuwa wanakata jina. Kwa hiyo zikiwa zimebakia kama nusu saa kule Zanzibar, siku ya kutoa majina, ndio alikuwa anaenda kumkata vile. Watu walio ndani ya walio kundi lile la Maalim Seif wakanitumia ujumbe, na tayari social media ziliibuka social media kwamba wanaenda kumkata Maalim Seif nini na nini. Actually alitaka kumkata. Mimi nikachukua, nikatumia nafasi yangu nikaandika, ilisambaa sana kwenye social media mpaka kwenye mabalozi zikawafikia, liliwastua kule CCM Zanzibar NEC. Wakatoa jina la Maalim Seif, hawakumkata, wakampitisha. Sasa ile ndani ya dakika 15 nini yangu, sauti yangu ilisambaa sana. Maalim Seif akaambiwa kwamba askofu amekutetea, ndio imekuwa hapa. Alivyoambiwa vile, akawaambia wasaidizi wake, viongozi wake, wakanipigia simu. Wakanipigia simu kwamba Maalim Seif anakualika kwenye mkutano wa uzinduzi Tibirinzi pale Zanzibar, na ilikuwa Jumapili. Kwa mimi nikaenda kweli. Maalim Seif tulikuwa na hoja pale, tukaongea naye. Kabla hajaongea akasema hili jambo la minority, kulikuwa na issue Zanzibar, mimi nikiwa rais nitalifanyia kazi, lakini naomba baba askofu liongee kabla mimi sijahutubia. Wakaongea watu wengi, kwa mimi nikaliongea lile jambo. Kwa toka kipindi kile nikawa karibu sana na Maalim Seif. Kwa nikawa pia askofu mshauri kwa Maalim Seif. Sasa Maalim Seif ni ACT Wazalendo, Tundu Lissu ni nini? Ni CHADEMA. Kwa hiyo nikawa naye, nikawa nao kila mahala, lakini nikienda kwenye kampeni zao hakuna mahali niliposema kwamba mchague Seif au mchague Tundu Lissu. Ila nikawa nasema hivi, yeyote atakayeiba kura, yeyote atakayeharibu uchaguzi, Mungu amshughulikie. Kwa hiyo nilikuwa nasema hivyo kwamba uchaguzi huru na wa nini? Na wa haki. Kwa hiyo katika mazingira ya namna hiyo, baadaye Mbowe akaja kuwekwa ndani, akawekwa gerezani. Sasa amewekwa gerezani, ni kiongozi yule, anahitaji pia kutiwa moyo. Mimi nikaenda kumuona gerezani. Baadaye nikaanza kuhudhuria mahakamani. Sasa Mbowe kesi yake iko pale ya kubambikiziwa maskini. Akimuona askofu pale anatiwa moyo. Sasa mimi niende kuhudhuria Ikulu, kwanza mimi kwenda Ikulu kwenda kuhudhuria tu kumsalimia Samia, kwanza atakuwa na muda wa kunisikiza mimi kila siku. Anahitaji yeye yuko kwenye neema, yuko kwenye utukufu, si ndio? Lakini yeye alikuwa magerezani. Kwa kitendo cha askofu kuwa karibu kuomba naye kilikuwa kinawatia moyo wale pia, na kinawatia moyo pia hata wafuasi wake. Kwa watu wakachukulia kwamba pengine mimi ni CHADEMA. Sio mwanachama wa CHADEMA, ni mshauri ndio wa viongozi wao, na hata CCM wakihitaji ushauri wao, kuna viongozi wa CCM wakubwa tu ni mshauri wao, sijawataja tu. Kwa hiyo wakinihitaji pia na wenyewe wakinialika kwenye mikutano yao na kwenda, lakini CCM hawajawahi kunialika kwenye mkutano wote. Kwa hiyo hawajawahi kunialika kwamba nimekataa, sijawahi kukataa. Of course CUF juzi walinialika kwenye mkutano wao, ulikuwa wa dharura na niliwakubalia kwenda, ikatokea dharura ya kifamilia, kwa hiyo sikuweza kwenda. Kwa hiyo mikutano ya CHADEMA ya ACT ninaenda mara kwa mara, ninakwenda, na mikutano mingine ambayo ni pseudo government, yani taasisi ambazo kama za kiserikali zinanialika, ninakwenda. Kwa hiyo kwa hilo nimeshalisema wazi kwamba mimi sio mwanachama wa CHADEMA, lakini watoto wangu kuna mmoja ni mwanachama wa CHADEMA na mwingine ni wa CCM. Kwa hiyo sasa, ila mimi sio mwanachama wa nini? Wa CHADEMA. Kwa hiyo wala sio mwanachama wa ACT Wazalendo, isipokuwa ninawatetea wanaoumizwa. Nafikiri niko kwenye rekodi. Nafikiri kwenye rekodi.
Anaitwa nani? Sabaya.
Mm.
Sabaya walivyomkamata nilimtetea. Walivyomweka ndani sana bila kumfikisha mahakamani nilimtetea sana Sabaya, mpaka wengine wakasema unamteteaje namna huyu, hatakiwi kutetewa.
Mm.
Lakini tetea haki yake. Wale walikuwa na kuna timu Veronica, wale walikuwa wanamtukana sana Samia, baadaye wakawekwa ndani, wakafichwa pale, wakafinya, niliwatetea. Kuna baadhi ya wanachama wa CCM niliwatetea. Kuna kipindi Bashe alikuwa kwenye hot soup nilimtetea kabla hajachaguliwa kuwa waziri. Kuna kipindi January Makamba walitumbuliwa tu pale nilimtetea. Lakini kuna kipindi Membe kabla hajaondoka kule nilimtetea. Kuna kipindi pia alimgusa hata Kikwete pia nilimtetea na nikasema mheshimiwa, nyamaza, usiseme jambo lolote. Kwa hiyo nafikiri wanaonifahamu, wanaojua hoja zangu wananielewa kwamba mimi. Sasa tuje kwenye swali la pili, nimeshaeleza hilo.
Mm.
Unasema unaweza ukanikumbusha tena kuhusu ila mwelekeo wa CHADEMA.
Tunaizungumzia CHADEMA ambayo yani ni kwa namna gani tunaweza tukaitafsiri CHADEMA hapa ilipo sasa hivi kwa ujumla wake, kuanzia mapito iliyopitia mpaka pengine kwenda kwenye nia yao hiyo ya kushika dola.
CHADEMA wanasema walishinda uchaguzi mkuu uliopita na kuna viashiria, na mimi naamini walishinda ule uchaguzi, walinyang'anywa. Kwa hiyo unakiongelea chama ambacho kilishinda uchaguzi kikanyang'anywa. Kwa hiyo unakiongelea chama ambacho kilipeleka rais wakati wa serikali. Kwa kule Zanzibar ACT Wazalendo ilishinda. Sasa kwa sasa hivi CHADEMA kilikuwa na viongozi wake ambao walikuwa na kesi, wengine wakaikimbia nchi, lakini bado kiliendelea kuwa underground. Na bahati nzuri mimi nilizunguka nchi nzima, niliona nguvu yao. Wale wa CCM wenye nguvu, wenye ufahamu, wenye uelewa, wenye wanajua hiyo nguvu ya CHADEMA. Kwa hiyo sio chama cha kukipuuza. Ni chama ambacho kukioendesha uchaguzi ulio huru na wa haki. Mimi sasa baada ya kukielezea CHADEMA naielezea Tanzania itakuwaje.
Mm.
Yaani uchaguzi mkuu ulio huru na wa haki katika nchi ukiendeshwa, ACT Wazalendo itachukua nchi Zanzibar. Au isipochukua nchi Zanzibar, basi itakuwa na majority ya kwenye bunge.
Naam.
Ukiendesha uchaguzi uliokuwa uhuru na wa haki hapa, yani Tanzania kwa ujumla, tutajaribu mambo yafuatayo. Kuna chama kitatoa rais, kuna chama kitatoa waziri mkuu, kwa maana ya kwamba kitakuwa na wabunge wengi. Kuna chama kitatoa mbunge, kitatoa spika na hata naibu spika, kwa sababu kitakuwa na wabunge wengi. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tuitarajie Tanzania ambayo itakuwa na serikali ya mseto, ambayo sio katiba, yani imelazimishwa na mfumo wa uchaguzi. Kwa hiyo hilo jambo linaweza litatokea kama kutakuwa na uchaguzi huru na wa haki. Na nategemea katika mabadiliko ya katika katiba itakayokuja lazima hilo jambo liangaziwe. Sasa wasiwasi wangu ni kwamba tusipoibadilisha hii katiba, kikatokea chama kikashinda, kikawa na wabunge wengi, ili kitoe waziri mkuu, si ndio? Chama chenye wabunge wengi kinatoa waziri mkuu na kitoe spika. Sasa chama kilichokuwa na rais kinaweza kalazimisha, ndio, na inawezekana hata chama tawala kinaweza kalazimisha, kikiona hilo mapema kinaweza kulazimisha kupora baadhi ya maeneo ili kifanya nini, ili chama kingine kisiwe na watu wengi wa kutosha. Kwa hiyo hivi vyama aidha CCM kwa Tanzania kwa ujumla, kwa mwenendo naouona, hivi vyama aidha CCM au CHADEMA, kukiwa na uchaguzi ulio huru na wa haki, kuna chama kitatoa rais, kuna chama kitatoa waziri mkuu na spika wa bunge na nini. Hapo sasa ndipo sasa demokrasia itakomaa. Kwa kule Zanzibar kuna chama kitatoa rais na kuna chama kitatoa Wingi wa watu bungeni. Sasa hapo ndio maana siasa za maridhiano ziende vizuri, Watanzania wajiandae mtu yoyote kuingia. Sijui kama nimejibu swali lako.
Sawa sawa.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.